Serikali kupitia kwa taasisi zake kutekeleza amri ya mahakama. Majaji watano wa Mahakama Kuu Lydia Achode, Eric Ogola, Anthony Mrima, Joel Ngugi na Pauline Nyamweya ambao walitoa hukumu hiyo wakiwa Malindi wamesema kuwa serikali ilikiuka katiba kwa kukosa kuwahusisha wananchi kuafikia uamuzi huo.
The third respondent had to do the following. A, give notice of the intended directive to the fourth petitioner, importers, transporters, other port users, and stakeholders. B, accord an opportunity for the fourth petitioner, importers, transporters, other port users, and stakeholders to be heard on the question. And C, give reasons for the decisions made, in this case, the impugned directives. None of this happened. For this reason alone, the impugned directives are constitutionally infirm.
Article 46 of the Constitution, as read together with Articles 27 and 28 of the Constitution, grant the freedom to choose one's mode of transportation, as the fourth respondent claims. We have provided what Article 26 of the Constitution provides. We've also provided in our judgment what Article 6 of the ICESCR provides. The question presented by the fourth petitioner is whether the cited articles in the Constitution read together and Article 6 of the ICESCR guarantee a right for the fourth petitioner to choose the mode of transportation for containers which arrive at the port of Mombasa, and conversely present the question whether these articles prohibit the state from abrogating the fourth petitioner's freedom to choose their mode of transportation.
Na mtazamaji, mwenyekiti wa matabibu na wataalamu wa afya Mohamed Duba ameitaka serikali na tume ya kutathmini mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC kuzingatia kanuni na sheria za upandishaji wa vyeo na nyongeza ya mishahara ili kupunguza mizozo ya mara kwa mara baina ya wahudumu wa afya na serikali. Amedai mapuuza ya kanuni hizo ndicho chanzo cha migomo ya kila